Yes, ahadi yangu iko pale pale kuendelea kukupa mambo mbalimbali ambayo yanaendelea nchini Burkina Faso. Tunajua kabisa rais wa nchi hiyo Captain Ibrahim Traore amekuwa akifanya wonders mbalimbali, lakini pia kupambana na mabeberu live bila chenga. Bwana, ni vitu ambavyo tumekuwa tukivishuhudia. Leo hii nataka nikupitishe kwenye jambo jingine zito ambalo limefanywa na serikali ya nchi ya Burkina Faso ambayo inaongozwa na Rais Captain Ibrahim Traore. Rais huyu amekuja na jambo jipya ambapo ameondoa rasmi Kifaransa kutumika kama lugha rasmi ndani ya nchi hiyo. Na katika kufanya mabadiliko hayo ameifanya Kifaransa kuendelea kuwa lugha ya kazi tu. Mtu unapohitaji mishemishe, kuna sehemu inahitajika itumike lugha hiyo, basi itatumika huko tu. Lakini yeye ametaka kukuza zaidi lugha za kiasili zinazotumika nchini humo kama vile More, Bisa, Dioula na Fula. Hizo ni lugha za asili ambazo zimeruhusiwa na nchi ya Burkina Faso kutumika nchini humo. Lakini mabadiliko hayo ya kikatiba yanayoonyesha hilo yalipitishwa tangu mwaka 2024, ambapo Rais Ibrahim Traore alieleza kuwa hatua hiyo ni kuelekea uhuru wa kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni kwa nchi hiyo ya Burkina Faso. Lakini pia katika miezi ya hivi karibuni, maandamano kadhaa ya kupitishwa kwa katiba mpya yamefanyika nchini humo, ambapo Kapteni Ibrahim Traore ambaye aliingia madarakani tangu Septemba 2022 amekuwa akiahidi marekebisho ya sehemu ya katiba miezi miwili iliyopita. Anasema kuandikwa kwa katiba mpya ni suala la uhuru wa kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Hakuna anayeweza kustawi kutokana na dhana za wengine. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Waziri Mkuu Apollinaire Joachimson Kyelem wa nchini Burkina Faso. Ikumbuke kwamba tangu mwaka 2015 Burkina Faso imekuwa ikikumbwa na msururu wa ghasia ambazo zimekuwa zikifanywa na makundi ya kigaidi yaliyopo nchini humo ambayo tayari yalikuwa yakishambulia nchi jirani za Mali pamoja na Niger na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 17,000 hadi sasa. Yes, ahadi yangu inaendelea kuwa pale pale. Ahadi yangu ninaendelea kukupa ya kwamba nitaendelea kukupitisha kila jambo ambalo linaendelea nchini Burkina Faso. Tunatakiwa tujifunze kutoka kwa Son of Africa, Captain Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso.